Ndugu zangu, sote kwa pamoja tunatambua kuwa Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi ndio jumuiya pekee nchini inayobeba sauti ya vijana na inaweza kuzungumzia changamoto na madhila tunaopitia vijana wote nchini. Hali kadhalika jumuiya yetu hii ndio kinara wa kuibua fursa na suluhisho kwa changamoto zinazowakabili vijana nchini Tanzania. Ndugu zangu waandishi wa habari, sote tunafahamu shabaha ya kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi ilikuwa ni kuongoza shughuli zote zinazohusu maendeleo na maslahi ya vijana, pamoja na kuwaunganisha vijana wote, wawe wakulima, wafanyakazi, maafisa usafirishaji, vijana walio katika sekta binafsi, wanafunzi na kadhalika, katika kuleta mapinduzi ya kiuchumi na kujenga jumuiya na jamii iliyo sawa. Hivyo leo ndugu zangu, tunakutana hapa kwa lengo la kutangaza ujio wa kampeni muhimu sana itakayozinduliwa siku ya Jumamosi ya tarehe 6 Julai mwaka huu wa 2024 katika uwanja wa Benjamin Mkapa almaarufu kwa Lupaso kuanzia saa 1 asubuhi. Kampeni hii inalenga kujadili kwa pamoja fursa mbalimbali zilizotengenezwa na zinazotengenezwa kwa vijana na serikali yetu pendwa ya awamu ya 6 chini ya uongozi wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pamoja na hayo, itakuwa ni fursa kwetu sisi Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi na vijana wote wa Tanzania, kwa sababu hili itakuwa ni tukio la kitaifa, kuhamasisha vijana kushiriki kikamilifu katika shughuli za kisiasa, hususan tunapoelekea kujiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura ambalo zoezi lake litaanza, wote tunafahamu, tarehe 20 mwezi huu wa 7 mwaka huu 2024 mkoa wa Kigoma. Lakini sambamba na hili, kugombea katika nafasi za uongozi katika uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji utafanyika mwaka huu. Lakini na hapa pia tutatoa msisitizo kwa vijana wajiandikishe kwenye daftari la makazi hapo ratiba itakapotangazwa. Aidha, ndugu zangu, uzinduzi huu utaongozwa na Comrades Katibu Mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, pamoja na mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa Comrade Mohamed Ali Kawaida, mjumbe wa kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa. Pamoja naye pia atakuwepo makamu wetu Comrade Rehema Sombi. Vile vile tutakuwa na wenye viti wa chama na jumuiya kutoka mikoa yote 32 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wao watashiriki kamilifu katika uzinduzi wa kampeni hii. Ndugu waandishi wa habari, CCM wote tunafahamu ilianzishwa kwa dhumuni la kuleta mageuzi ya maendeleo makubwa sana ya kiuchumi, kijamii, kisiasa na kiutamaduni katika nchi yetu, ambapo tangu kuanzishwa kwake vijana tumekuwa mstari wa mbele na wameaminiwa kushika hatamu katika majukumu mbalimbali kwa lengo la kuhakikisha maono ya Chama cha Mapinduzi yanatimia. Kwa hiyo niendelee kuwahakikishia vijana wote kwamba CCM inatambua kuwa vijana tunayo nguvu kubwa sana ya kuibua mawazo mapya, kuleta ubunifu na upekee katika kusukuma gurudumu la maendeleo ya nchi yetu. Hivyo basi, ndugu zangu, leo hii nawaalika Watanzania wote hususan vijana kujitokeza kwa wingi kwenye siku hii ya uzinduzi wa kampeni hii na kushiriki kamilifu na kwa ufanisi wa hali ya juu katika kampeni hii mara baada ya uzinduzi wake, kwa sababu sisi ndio Tanzania, vijana sisi ndio Tanzania ya leo na ya kesho. Hivyo ni muhimu tukaunganika tukawa kitu kimoja katika wakati huu. Lakini ndugu waandishi wa habari, niendelee kusisitiza na kuwakumbusha kupitia hadhara hii kwamba vijana wote nchini juu ya umuhimu wa kujiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura kama nilivyoeleza pale awali, litakalozinduliwa rasmi tarehe 20 Julai 2024 mkoani Kigoma. Vijana tujitokeze kwa wingi katika zoezi hili.
Tusikubali vijana kubaki nyuma na tusikubali kupoteza haki yetu ya msingi ya kupiga kura ambayo huamua mustakabali wa vijana. Na wote mnafahamu katika uchaguzi tunaoelekea zaidi ya 70% watakaopiga kura ni vijana. Kwa hiyo vijana tujitokeze kwa wingi kujiandikisha kwenye madaftari yote haya ya uchaguzi mkuu, lakini pia kwenye daftari la makazi ambao ndio daftari ambalo litaamua kura zile za serikali za mitaa na vijiji. Nitumie fursa hii kumshukuru. Hili tulishashukuru kwenye mitandao ya kijamii kupitia mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi. Tulishatoa shukrani zetu na mwenyekiti wetu mliona kuna jambo alifanya, lakini sisi tutumia hadhara hii kwa sababu waandishi wa habari mko hapa kumshukuru sana rais wetu mpendwa, Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kujitoa kwake kwa wananchi wote wa Kitanzania. Mimi binafsi naomba nikiri, ni shabiki mkubwa sana wa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mwanamama huyu ameonyesha ushupavu mkubwa sana. Ameonyesha pia ustahimilivu. Kwa 4R zake zile ameweza kutuleta pamoja kama nchi na kama taifa, na ameweza kuangalia zaidi maslahi mapana ya nchi ya Tanzania kuliko maslahi binafsi ya kichama na kadhalika. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kugharamia matibabu ya ndugu yetu Sativa ambaye alipatwa na madhila hivi karibuni. Lakini tumeendelea kufarijika kama vijana kwa sababu ile ni kijana mwenzetu, na kauli iliyotolewa na waziri wa mambo ya ndani Injinia Masauni kwamba ameanza kulifuatilia hili jambo na watachukua hatua stahiki kwa wale watakaogundulika wana makosa yaliyofanyika kisheria. Kwa hiyo sisi tunaendelea kushukuru sana viongozi wetu kwa kuendelea kuwa taa na nuru inayotuunganisha pamoja sisi wa Tanzania. Lakini niwasihi sana vijana kwamba kipindi hiki ni kipindi cha majaribio makubwa. Ni kipindi cha majaribio makubwa, hisia ni kubwa, mambo yataibuka mengi. Katika yote hayo, tuhakikishe tunaiacha Tanzania salama. Tuendelee kusisitiza upendo, umoja na mshikamano wa kitaifa. Huo ndio msimamo wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi, na tunawasihi vijana wenzetu wachukue huo msimamo na wauishi. Serikali ya Rais Samia imeruhusu mambo mengi, mijadala, mikutano ya hadhara, kujadiliana kwa hoja, kwa sababu tunaamini huo ndio msingi imara wa demokrasia na msingi imara wa kutuleta pamoja. Lakini kikubwa leo hii ilikuwa ni kualika ndugu waandishi wa habari kwenye uzinduzi wa kampeni yetu kubwa ya kitaifa itakayofanyika tarehe 6 kuanzia saa 1 kamili asubuhi pale kwa Lupaso. Najua wengi mmezoea pale ni eneo ambalo Yanga wanapiga sana Simba magoli ya kutosha. Lakini siku hiyo tunataka kubadilisha kidogo, tuoneshe nguvu ya vijana. Nguvu ya vijana wa uwezo wao na umoja wao, watakuja kwa namba za kutosha. Kwa hiyo tunawakaribisha sana siku hiyo ya tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2024 tunapozindua hiyo kampeni, na mambo mengine yote, kauli mbiu, nini kitafanyika kwenye hii kampeni tutaelezea kwa kina siku hiyo. Hatupendi kumaliza mambo yote hapa kwa sababu hii ni kama kionjo na kuandaa watu kwa hilo tukio, lakini mambo yote, kampeni itahusu nini, itasimamia nini, kauli mbiu itakuwa nini, tutaanza kusisitiza hapa kidogo, lakini itatambulika hiyo siku ya tarehe 7 mwezi huu wa 6 mwaka huu 2024. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwakaribisha nyote na kuwaomba ndugu waandishi wa habari mtusaidie kutoa hamasa hii kwa vijana waweze kushiriki, ili basi tuweze kujua nini ambacho waweze kujua nini ambacho tumekiandaa kwa ajili yao. Baada ya kusema hayo maneno, niwashukuru sana tena sana kwa kufika, lakini zaidi niwashukuru kwa kuendelea kuwahabarisha wananchi wa Tanzania kwa jinsi ambavyo mnafanya. Tunafurahia kazi yenu, tunaendelea kuwaunga mkono nyinyi na kazi njema mnayoifanya. Ndio maana tukasema leo hii tusianze hili jambo bila kuwaita ndugu zetu waandishi wa habari wakafahamu na wakawa sehemu ya wadau wetu wa awali na wa muhimu wa kutusaidia kueleza umma ya Watanzania nini jumuiya yao ya Umoja Vijana Chama cha Mapinduzi imeandaa kwa ajili yao. Naomba nitumie fursa hii kwa sababu tunaelekea tarehe 7. Tukitoka hapa tutakwenda kwenye miradi ya kimkakati, nadhani mmewapanga.
Kwa sababu tunao viongozi hapa wa kitaifa kutoka mikoa yote 32 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo tunawakaribisha nyote tuweze kwenda kule. Tunapenda kuona hii miradi ya kimkakati ya kitaifa. Na naomba basi tumpigie makofi Daktari Samia Suluhu Hassan. Reli imeanza kufanya kazi. Msimime daktari makofi yake. Reli imeanza kufanya kazi na tunataka kuona zile wanasema ile treni ya mchongoko. Si ndio? Mpigeni tena makofi Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Haya mambo sio mepesi, lakini amenini? Amefanya. Kwa hiyo na sisi tunataka kuonyesha vijana rais anafanya, ametenda. Na rais huyu anaendelea kuweka historia ya kuwa rais ambaye ameweza kuendeleza miradi yote ya kimkakati iliyoachwa na aliyemtangulia. Kwa hiyo sisi tunajivunia sana Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pia tunajivunia Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa sababu naye naibu wangu hapa kutoka Tanzania Zanzibar. Baada ya kusema haya, nawashukuru sana, Mungu awabariki.